Kwa majina anaitwa Ally Simba, ni mwamuzi mkoa wa Geita. Kwa ligi toka tumeanza mashindano haya, mimi namna nilivyoona kwamba kuna wachezaji wapo wengi, na bahati nzuri wengine hapa wanatoka hapa kwenye mashindano hapa wanakwenda kucheza mashindano mbalimbali ikiwemo championship. Wengine pia wapo, wengine tayari wameshaenda hata kwenye ligi kuu katika haya mashindano haya tunaocheza. Kwa maana vipaji vipo na asilimia kubwa, kama kuna vilabu vyovyote vingekuwa vinatembelea kuja kuangalia kwenye haya mashindano, kuna vipaji vikubwa sana kwa wachezaji wa kucheza ligi mbalimbali. Na bahati nzuri kuna baadhi ya wachezaji tumekuwa mara nyingine tukiwa tunachezesha tunawaona na tunawaambia unaweza, pambana, sogea, unawezekana, tafuta, kwa sababu mpira ni kutafuta, yani nafasi ni kutafuta. Kuna wapo wengi sana tena wanatoka vijijini, vijiji mbalimbali na yani tuseme hawana ndoto yao ni kucheza sehemu nyingine, lakini bahati nzuri wanatufuata na sisi tunawaambia pambana, unaweza na unaweza kwenda sehemu yoyote. Wito wangu nafikiri tunajifunza, yani tujifunze katika mashindano kama hivi. Tumekuja Kunyakagwe, lakini pia na Geita, tujifunze kwamba wadau tunawaomba pia waweke pia mashindano makubwa pale, ikiwepo kama hivi madiwani, manani, wadau mbalimbali watuwekee mashindano mkoani pale pale manispaa, kidogo mambo yanakuwa yako vizuri, kwa sababu pale tutaibua vipaji vingi, na ninaamini kila timu zitakuwa zinakuja kuja kuangalia wachezaji kwa ajili ya kucheza mashindano mbalimbali.
Naitwa Laurenti Sawaka Mkoi, maarufu kwa jina la Sawaka Junior, ni meneja wa mashindano ya Kahindi Cup. Mimi nimekuja leo, nimekuja kwenye mashindano ya leo kuna baadhi ya vitu nimekuja kujifunza. Ni kweli nimevutiwa sana na uandaaji mzima wa ligi nzima. Alafu kitu kingine ambacho kinanipa surprise kwenye hii ligi, baadhi ya wachezaji wote wanakuwa na rotation, wanakuwa na rotative, yani wanacheza, unakuta kule wanacheza na huku wanacheza. Kwa hiyo moja ya faida ambayo nimejifunza kwenye haya mashindano, moja kwanza unakuwa na ule urafiki, unaona. Alafu kitu kingine inakuwa inamjenga mtu hata kwenye kiakili, yani anakuwa na utimamu wa kiakili kwenye, kwa sababu kwanza mchezo ni afya, tunajua siku zote mchezo ni afya. Kwa hiyo kwenye haya mashindano nimekuja kujifunza mambo mengi sana nikiwa kama manager wa mashindano ya Kahindi Cup, nimekuja kujifunza vitu vingi sana. Nimevutiwa na mazingira, uandaaji wa ligi nzima, unaona, nimejifunza vitu vingi sana. Ni kweli wachezaji wa ndondo wamekuwa na mwendelezo mzuri, lakini ajabu wanakuwa hawafiki, hawatimizi ndoto zao ambazo wanazihitaji. Ukimzungumzia kama mchezaji bingwa, ni mchezaji ambaye amehiti sana kwenye ligi ya Kahindi Cup akiwa na Uswazi Terminal. Pia tunamwangalia kama David Kanyenye, ni mchezaji mzuri na amescore, alikuwa ametoka na goli mbili. Ni striker mzuri, lakini wameshindwa kuwa na ile consistency nzuri, na hii inachagizwa na ubora na yani inachagizwa na changamoto tulionayo hususan kwenye upande wa soka la mpira wa miguu, kwa sababu vijana ukiwaangalia wana hadhi kabisa ya kucheza ligi kuu. Angalia kama mchezaji Thomas Partey akicheza kwenye timu ya Uswazi Terminal, akitokea Kahama Uswazi Terminal, na anakuwa mshindi wa pili kwenye mashindano ya Kahindi Cup. Lakini ukimwangalia kabisa kwamba ana sifa kabisa ya kuchezea ligi kuu, lakini kulingana sasa na jinsi ya mpira wetu wa miguu hapa Bongo ulivyo, vijana wanaishia tu kucheza ndondo cup hizi, baadaye wanapata hitilafu ya magonjwa. Lakini mimi ningeshauri kama serikali wajaribu kushuka chini huku kuja kusaka vipaji kwa hawa vijana. Ni vijana ambao wanastahili kabisa kuichezea championship na hata ligi kuu kwa ujumla.